Mimi sitaki kupita kati kati yao, nataka niwe huko ndani ili tuokoe Kenya hii. Na ndio nikasema ndugu Raila Amolo Odinga ambaye nimemsupport mara mbili, niko tayari kumsupport mara ya tatu na pengine ya mwisho. Mtaniunga mkono? Wangapi ananiunga mkono? Tumsaidie wewe bwana, ili tuunganishe Kenya. Hatutaki nchi ichukuliwe na wafisadi waharibu vichwa vya vijana wetu, alafu nchi isambaratike. Sisi wanaoka tuna shida kubwa na wale ambao wanaiba mali ya serikali nchi, watu wamekabiliwa mamlaka. Mimi nilikuwa vice president wa Kibaki, sikuibia nchi yangu hata ndururu, mpaka Kibaki amestaafu kwa heshima. Tukajaribu zaidi. Sasa wengine ni vita, ni vita. Mimi sijaona nchi ya Afrika nzima na nitembea Afrika nzima mahali rais na deputy wake wanapigana hadharani. Hii wazee wa Njuri, muangalie mambo haya, it is not proper. In fact, Uhuru ako na uvumilivu wa hali ya juu sana, yaani unatukanwa na mdogo wake. Mimi singewahi kutukana Kibaki, nilimpembeleza Kibaki, nilikuwa nikidhani pengine akitoka nitachukua lakini akina Uhuru wakaingia na Ruto wakanichenga, wakaingia. Sasa wakati huu tunaunganisha Kenya iwe kitu kimoja. Kithure Kindiki sio ni seneta wenu? Mimi huyu ni nitaka nilisaidia mimi mwenyewe. I appointed Kindiki Kithure akawa deputy secretary katika wizara ya Constitutional Affairs. Kwa mazishi ya Njagi wa Kiondo nilimpa Kindiki mawaidha, nikwambia nitakaa kwa sikiliza, huku anasema utakuwa running mate huko mbele ya Jubilee, chunga sana. Mimi nilikuwa nikidhani Kibaki akitoka nitachukua, sasa sijachukua. We Kindiki usidanganywe. Juzi naambiwa, aliambiwa awache kiti ya ugavana, atatafutiwa kiti Nairobi. Huyo ni nitakaa kwa kabisa. Naheshimu Kindiki, yako na akili mzuri, asisumbuke kule, aje ungane na Gideon Moi na Enoch Wambua, tufanye timu moja ya kuokoa Kenya hii. Mbona mnipigii makofi ama mnamchukia? Alipoenda mlikasirika? Mimi naomba msikasirike, ni nitakaa kwa.
Usifikirie wale ambao wamefika hapa.